And we all know him. When you hear Gachagua saying this is happening,
Hey guys, nakwambia yani mtu mmoja tu, Rigathi Gachagua, the former deputy president, analilisha serikali ya William Ruto kuanzia juu mpaka chini, wanaendelea kupitia mazito, nakwambia. Na Rigathi Gachagua anatuambia bado mambo, bado anaendelea exposing William Ruto hadi ile wakati ataona William Ruto amechomoka State House na ameelekea Sugoi, na ndio atatulia sasa. Na ndio sasa hiyo wakati watachukua jukumu ya kumake sure William Ruto amekuwa arrested na amepelekwa ICC kujibu mashtaka. Watu William Ruto ameua, alichomea watu Kiambaa. Yaani hizi cases zitakuja kufufuliwa sasa. Hey, nakwambia. Sasa these people, Kimani Ichung'wah anajaribu pia kufight na Rigathi Gachagua without knowing that kama William Ruto ameshindwa kupigana na Rigathi Gachagua, yeye anaweza. Yeye anaweza. Yeye ni member of parliament from Kikuyu constituency. Sasa Rigathi Gachagua after kuattend burial ceremony upande wa Ol Kalou, member of parliament David Njuguna on Friday, Rigathi Gachagua atakuwa anaelekea upande wa Kikuyu constituency. Kama kawaida, Kimani Ichung'wah amejipanga ku attack Rigathi Gachagua na kikosi yake. Sasa Rigathi Gachagua tayari ashapata ujumbe. Yaani hata hii serikali inashangaa huyu Rigathi Gachagua ni nani huyu anamwarifu hii maneno, kwa sababu kitu inapangwa in a secret way, Rigathi Gachagua inamfikia. And wakati mambo inafikia Rigathi Gachagua, ako tayari kuambia wananchi. And that's why serikali ya William Ruto inaendelea falling into huge confusions usiku na mchana. Yaani kuanzia kwa William Ruto hadi hapa chini wako na wasiwasi, ni nani anapangia Rigathi Gachagua hii maneno, na ni wandani wa William Ruto. Sasa William Ruto ameweka FBI kufuatilia ni nani huyu huwa anachomolea Rigathi Gachagua hizi story, na ni story za kweli, na ndio maana unaona William Ruto yanamuuma kabisa hadi inafika mahali anaamua ku arrest Rigathi Gachagua. Unaona guys, now I want you to listen venye Kimani Ichung'wah, it is like these people wametense. Ensure mmelikia tafadhali ili fikie watu wengi. Wale wageni wote, ensure mnajiunga na sisi kwa kubonyeza tu alama ya subscription ukiwa Facebook and TikTok, ensure unatufollow. Asanteni sana. Now guys, mambo yamechemka. Kimani Ichung'wah after amezungumza tu immediately Rigathi Gachagua akamjibu.
To Kimani Ichung'wah. Let me tell Wamunyoro from the floor of this house. You know, this Gachagua man must know there are people you can threaten. There are people you can intimidate, but not Kimani Ichung'wah. I have heard him saying that I am intimidating him. Oh, he's saying that he cannot come to Kikuyu. Gachagua, Kikuyu is part and parcel of Kenya. Just like I go to Karatina. And I will be in Karatina even this weekend. So, whether you are Kalonzo Musyoka, whether you are Matiang'i, I saw the former Chief Justice was in Kikuyu the other day with a handful of people and had a very peaceful engagement with the people of Kikuyu. Because the people of Kikuyu are a peace-loving people, Honorable Speaker. That is why we, within our community in Kikuyu, we have Kenyans from all walks of life. And we welcome visitors. And we welcome everybody to come and engage with us, but we want people to engage with us on issues. And I have told Gachagua, you can come insult Kimani Ichung'wah all you want. That will not change anything in Kikuyu, by the way. I have told Mr. Gachagua, come say you are say whenever you want to come to Kikuyu. Come, shout all you want to shout, but leave the people of Kikuyu in peace. On two occasions, Gachagua has mobilized goons. The first time in 2024 to burn the NGCDF office in Kikuyu and left the people of Kikuyu suffering. Last year, the same Gachagua Mobilized goons to burn our law courts, burn our county government offices, and even attempt to burn my house and threaten my late father. And I heard him the other day saying, oh, Ichung'wah mobilized goons. Gachagua, I want to ask you, how do I mobilize goons to burn my own house? How do I mobilize goons to burn my own office? And I know this man. And we all know him. When you hear Gachagua saying this is happening, he is saying exactly what he's planning. I know he plans, and I have information. He has already mobilized goons from Githurai. He has mobilized goons from as far as Nyeri to come and loot in Kikuyu. I want to tell you, we will not allow you to loot the businesses of the people of Kikuyu. If you want to come and politic in Kikuyu, come and politic the whole day. The people of Kikuyu do not eat politics. The people of Kikuyu eat what they work hard for. Don't disrupt their businesses. The people of Kikuyu value work. That is why they have elected their member of parliament for 3 terms consecutively, and hopefully for a 4th term, irrespective of what Gachagua says. Therefore, let me just use this floor, Honorable Speaker, allow me to tell that warmonger, that tribalist, my friend, you are welcome to Kikuyu constituency. And you can come with your whole brigade of the other disunited and confused opposition. But please, when you engage with the people of Kikuyu, talk to them about their roads.
Ni wabunge alitumia kunitoa. Watu ya Nyandarua hawakunitoa kwa ofisi. As far as the people of Nyandarua are concerned, Deputy President walichagua anaitwa Riggy G. Na hao watu ya Nyandarua wanataka apewe heshima ya zile kura walipiga, because hawakupigia huyo mwingine. So rais atapata heshima yake, naibu wa rais ambaye alichaguliwa na watu ya Nyandarua apate heshima yake. Inakuwa namna hiyo. So unless we don't want maneno mingi, tunaomba tu, tunasikia ati wanakuwa advice, oh, hawa kina Riggy G ati mahali watalala, ati wasifungiwe wasifike, oh sijui ati, oh sijui ati wakifika kwa ceremony bibi ya Kiaraho akataza kila mtu ati akuite wewe uongee alafu uende. Bwana President, hao watu ya Nyandarua ni watu wazuri, ni watu wazuri sana na watakupatia heshima yako. Please come, let us honor Kiaraho in peace. Pia ukija uheshimu viongozi ambaye wanapendwa katika hii Nyandarua. And if you don't know, because akina Faith may cheat you, it's also good that you know 98% of the people of Nyandarua ni wafuasi ya Riggy G. Yeah? It's good you know. You know. I know walikuwa wamekuambia ati ukifukuza Riggy G atasahaulika baada ya wiki 2. Sasa tunaenda the second year. Na kila mkutano wewe na watu yako wote, watu ya ODM, kila mtu Kenya anaongea mambo ya Riggy. Na ni mwaka ya ngapi? That is the situation. So we want a good ceremony, tupeane heshima. Sisi tupewe nafasi, we honor Kiaraho. Alafu wewe urudi kwenu na sisi turudi kwetu. Si ndio? Si iko namna hiyo? Mimi naomba tu, there is no need to antagonize the people of Nyandarua. It's unnecessary. These are good people. Just let them be. Let them come and honor the MP. Let them appreciate their leaders, because that's who they are as a people. But if you come na upate advice ambaye haifai, like the way they misled you 1.5 years ago, wakakuweka kwa shimo, then ukuje Nyandarua usikize hawa. Sasa ati huyu Faith ati amepewa 4 million to mobilize people. All those people she is mobilizing are our supporters. Si ndio? Na wakija hapo ni watu wetu. So hata askari wote wakuja wasaidie kulinda amani. We are peaceful people na hatuna maneno na mtu yeyote. We have no problem with anybody. We are good people. Na mimi nauliza watu ya Ol Kalou wote, watu ya Nyandarua wale wataweza kufika huko, Mfike hapo, tukuwe na sherehe nzuri, tumuage our son apumzike, si ndio? Mimi sitaki niongee mambo ya uchaguzi itakuja, siwezi. Mimi ni mzee na niko na heshima. We cannot talk about by elections when Kiaraho has not been buried. Sisi na desturi zetu, mila zetu kama jamii ya Wakikuyu, hatuwezi rithi mtu hajazikwa. We cannot discuss the replacement of the David Kiaraho before he is buried. Nimeona jana huyu Soprano akipiga kifua jana, sema umemwona? Ati oh, nitakuwa huko Ol Kalou, sijui mtaona kivumbi. Wewe Soprano, wewe please, I know you have learned bad manners from Ruto because you are our son. You know our traditions and customs as the people of Mount Kenya. We don't discuss inheritance of anybody before he is buried. Those are our ways. Sasa hii tabia umefundishwa na Ruto ni ya nini hii? Ati unaenda huko kupiga kelele, oh, watu wataniona, nitakuwa huko Ol Kalou. Wewe Soprano, tulia. Hold your horses. Hold your horse. Ngoja kidogo Soprano. Let us bury Kiara. Sasa kama uko na maneno si utakuja uongee. But mimi na watu yangu, we cannot discuss mambo ya uchaguzi, mambo ya by election until my brother the Honorable David Kiaraho is buried, because that is our tradition. Na sisi ni watu ambaye tuko na nidhamu, ni watu ambaye tuko na heshima. Nĩguo andũ aitũ nĩ twacira macio mangĩ tũtirĩkĩaria o ũndũ na ihinda rĩake. Gaka ti kahinda ga kwarĩrĩria maũndũ macio. Ndĩraiguire mũndũ ũcio akĩaria nĩ mũndũ mũtukanĩre, ndĩramenya nĩkĩ arauga. Eh? Mũcera na mũkũndũ, mũcera na mũkũndũ, mũcera na gĩthĩnji. Rĩu kamwana kau kabundithĩtio mĩtugo ĩtarĩ mĩega nĩ ũndũ ũrĩkũ? Rĩu wĩra mĩtugo ĩrĩkũ rĩu? Eh? Kĩaraho ndarĩ arahurũka, tũtirĩ tũramũikia tĩri-inĩ, na no ũraria atĩ ũrĩa ũgũka gwĩka campaign. Ithe kũu ti kũherekia andũ, ithe ti kũherekia andũ a Ol Kalou. Tũreke twambe tũthike Kĩaraho, twarĩkia kũmũthika rĩ, gĩthurano gĩatangathwo tũtirĩkĩaria, kana tiguo? Rĩu rĩ, arĩ o kũrĩa ndarĩ arauma harĩa akometio. Ndũreke mũthuri ũcio ambe ahurũke, ndũreke bamĩrĩ yake ambe ĩkĩrĩre, ndũreke ona ithuĩ twambe tũkĩmũrĩre, baadaye tũtigũkĩaria maũndũ macio mangĩ. Eh? No andũ macio nĩ kari tondũ nginya Raila mamũgaire mwĩrĩ ũtarĩ ũrakinya Kenya. Eh? Si mliona? Huyu hii ODM ilichukuliwa kama Raila hajatoka India. Waligawa Raila akiwa India kabla hajafika Kenya. Eh? Kwa hiyo nĩ mona kamwana gaka, eh? Nikabundithĩtio mũchang'ang'a, nikabundithĩtio kĩ mũchang'ang'a. So tũrakwĩra we Soprano, hĩnjio nĩ maku, eh? Amba ũtige na andũ aya Karau mambe marĩ mambe metikire maiganĩre atĩ Kĩaraho witũ nĩ eka atĩa. Koguo niĩ njuge Kĩaraho one, when MPs were being intimidated and coerced by William Ruto to remove me from office, alipigia Kiaraho akiwa mgonjwa ng'ambo, akamlazimisha akuja nitoe. Kiaraho akakataa. Eh? Na Kiaraho akanipigia simu akaniambia, "I cannot, we are good friends, I cannot betray you and I cannot betray the people who voted for you." And that is why we are here. Na twĩ kũrĩa kwagĩrĩire. And we are here because the people of Nyandarua wameniambia nikuje tulie Kiaraho pamoja. Atiguo andũ aitũ, atiguo andũ aitũ, nĩ tũkorana kũrĩa rũciũ, nĩ mũgakorwo kuo tene biũ, eh? Atĩkĩ o nĩ mararaja, o nĩ mararaja. Koguo thengiũ mũno, brother cia Kĩaraho, poleni sana once more, pole mũno andũ a itũra. Ngai nĩ agũtũteithia, nĩ agũtũiguĩra tha, kahinda gakinya no tũrĩ ona mũtongoria ũngĩ, katiguo.